Mtu anaitwa William Ruto anafanya Rigathi Gachagua akae ni kama mtu mbaya, na kila siku akionekana pahali huyu William Ruto anafanya polisi wanashikana na wahuni wale vijana ambao wanakuwa hired, wanakuja na silaha kuattack Rigathi Gachagua.
Mhm.
Hii imefanya
Radio Citizen.
Inahusiana na matamshi ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, na ni matamshi ambayo yameibua hisia kali sana. Mwanzo binafsi wewe niliona pia ulitoa taarifa jana, lakini kwa sababu ya msikilizaji kwako wewe unaichukulia vipi na labda tushughulikie vipi swala hili?
Ni kweli. Mimi nishafanya kazi na Bwana Kahiga kama spika wa Nyeri County Assembly kwa miaka 5.
Mhm. Mhm.
Wakati tulifanya na yeye alikuwa mtu muungwana, sikuwa naona akiwa na mambo mengi.
Mhm.
Isipokuwa sasa baadaye nimeanza kuona akiwa na matamshi ambayo yanatatanisha sana.
Mhm.
Nimemuona sasa kwa mara kama 3 anaenda kuomba msamaha kwa raia kwa yale matamshi ambayo amefanya.
Mhm. Mhm.
Huwa anasema ukishaona unaomba msamaha sana kwa mambo ambayo umetamka wewe mwenyewe, ama pia ukishaona kila siku lazima ujaribu kuelezea zaidi uliomaanisha wakati ulipoongea, ama unapoona kila siku unakashifiwa kwa yale matamshi yako ambayo unafanya, lazima ujue ya kwamba hautilii maanani matamshi yako, hauweki mawazo yako kwanza kwa matamshi yako kabla utamke, na lazima ujirudie tena uanze kuona, kwa sababu unajua ulimi unaweza kuchoma kichaka kizima na msitu mzima.
Mhm. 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 Mhm.
Ulimi unaweza kubomoa, pia unaweza kujenga. Na tunasema ya kwamba ulimi ni sehemu ndogo ya mwili, lakini pia inaweza kuchoma kila kitu.
Sehemu ndogo sana. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo Bwana Kahiga, gavana wa Nyeri, amekuwa ni mtu mwenye matamshi ambayo yanaleta ugomvi kati ya wananchi wa tabaka mbalimbali na pia makabila mbalimbali.
Mhm.
Unajua kuna wakati alipofanya matamshi ambayo tena alienda kuitoa kwa mambo ya Wamasai.
Masai, jamii ya Masai. Mhm.
Na ilibidi sasa ameenda mpaka Masaini, akatumia fedha mingi, akatumia akavale, ndio hiyo, akaomba msamaha.
Nilimwona hata akavalia nguo za kitamaduni za Wamasai. Mhm.
Wazuri wa Wamasai wakamsamehe.
Mhm.
Ingawaje ule wakati hakukuwa na hisia kali kwa sababu hakukuwa na mambo kama ambayo yalipo sasa.
Mhm.
Sasa wakati ndugu yetu baba Raila Odinga ameaga, ni mambo ambayo yamewaguza Wakenya wote, wampendao, waliompenda, wasiompenda, waliomwamini, wasiomwamini, waliomchagua, wasiomchagua.
Mhm. Naam.
Wote Wakenya kutoka tabaka mbalimbali walikuja pamoja kuomboleza maisha yake hayati Raila Amolo Odinga kwa sababu ya kazi njema ambayo walifanya nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Na kufanya kazi njema si kumaanisha kwamba kila siku watu wataona ile. Unajua sio kila wakati watu wanasifia kazi yako, iwe njema, iwe mbovu, sio kila siku wakati watu wanapenda kazi yako ama wanasifia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Raila Amolo Odinga alifanya kazi njema katika hali ya kuleta demokrasia nchi yetu ya Kenya.
Mhm.
Na kwa hivyo wakati Gavana Kahiga alipoongea ni kana kwamba anaangalia mambo ya kisiasa kweli ya mwenda zake kuondoka Raila Odinga, lakini pia anaongeza matamshi mengine ambayo sasa hiyo ndio imeleta utatanishi mwingi sana. Ni kana kwamba kuna furaha, kuna kusherehekea yale mambo yake ya kuondoka kwa Raila Odinga.
Kusherehekea fulani. Mhm.
Hapo sasa ndio tunasema hiyo ni mambo hayafai, ni mambo ambayo si mazuri, ni mambo ambayo sisi kama wananchi kutoka Mount Kenya region na kutoka Nyeri County hatuwezi kuhusishwa nayo kamwe.
Mhm. Mhm.
Sisi pia kitamaduni, in our culture, kama watu wa mlima,
Mhm.
hata mtu akifa kama si mtu mzuri hatusemi, hatuna usemi mbaya kwake.
Mhm.
In fact, hata kama ni mtu mbaya amekufa, tunasema huyu mtu akosi jambo moja njema ambalo alifanya wakati alipokuwa hai, na tunamzindikisha kwa heshima yake anaenda kwa lile moja ama mbili alifanya.
Kwa lile moja ama mbili mazuri alifanya.
Hata kama sisi wetu wote tunaelewa alikuwa na mambo mengi ambayo hakufanya vizuri, hatusherehekei kamwe, kwa sababu hiyo ndio utamaduni wetu kama Wakikuyu.
Mhm. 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 Mhm.
Na kwa hivyo basi kuona mtu ambaye anaingia katika mood ya sherehe ama kuongea ni kana kwamba anafurahia, hiyo ni kinyume na sheria zetu, ni kinyume na utamaduni wetu, ni kinyume pia na ujamii na pia mawazo mema.
Mhm.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Nyeri County tusha mzomea na tumemkashifu gavana na tumemwambia hayo maneno ambayo aliyaongea hayaja represent mawazo yetu na maoni yetu kama watu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya region.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini pia tunashangaa kama gavana hii mambo alikuwa anasema kweli, anasema kwa niaba yake ama anasema kwa niaba ya watu wengine?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu huyu gavana, wakati mimi nimekuwa, kwa sababu tuko na vuguvugu letu pia la kisiasa ambalo tuko nalo linaongozwa na mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua.
Mhm. Naam.
Gavana huyu alikuwa mmoja wetu kitambo, lakini sasa kwa miezi 6 hatujamuona pahali popote, hatujamsikia, hatujamuona kwa mambo ya Rigathi Gachagua, hatujamsikia na tunampigia simu apokei.
Mhm. Mhm. Ala. Mhm.
Sasa tunashangaa gavana alienda wapi? Anahusiana na nani?
Mhm.
So ni kama alifika pahali akaweza kuretract na kurudi nyuma.
Mhm.
Sasa gavana tulimuona tarehe 8 mwezi wa 10 anakunywa chai pale Nyeri na kiongozi mmoja ambaye alikuwa ametumwa ndani ya vuguvugu la ama ndani ya chama cha Rigathi Gachagua kufanya usaliti.
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa mmoja pale tarehe 8 alikuwa naye, mmoja alikuwa mheshimiwa huko Nyeri.
Mhm.
Walikuwa wanakunywa chai, wanapiga mapicha wakicheka, wanapost kwa Facebook. Baadaye tukamwona pia ametumwa na serikali kwenda ku represent deputy president, naibu rais, kwa mikutano ya empowerment.
Mhm.
Na sasa mimi nikiangalia pia naona wale MCAs ambao wanahusishwa sana na yeye, sana sana wale ambao ni wa kufanyiwa nomination, wa kuteuliwa.
Mhm. Mhm.
Ninawaona sana kwa zile group za watu wa empowerment, zile za maharagwe na mchele.
Mhm. Mhm.
Ninawaona sana pale. Kila siku nawaona pale wanaenda wana disparage chama chetu na wanaongea mambo ambayo ni ya kusifu ule muungano wa broad based.
Mhm.
So sasa mimi najiuliza, hawa wasichana mimi naona hawa wameteuliwa na gavana hawa hawa.
Mhm.
Kila siku naona wanafuata fuata wale watu wa maharagwe, wa mchele, kuenda kupatia wananchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi najiuliza, na kwani gavana yuko wapi kwa hii mambo yote?
Mhm.
Kwetu hatumsikii. Lakini kule tunaona
Akichangamka.
Kisha tunaamka siku moja wakati tunaomboleza, tunamsikia anaongea matamshi ambayo hayaambatani kabisa na watu wa Mlima Kenya na watu wa Nyeri County.
Mhm. Ina.
Sasa sisi tunajiuliza, huyu gavana anaweza kuwa hii mambo anaongea ni ya kujaribu kusaidia watu wengine pahali ambao wanataka kutupiganisha sisi jamii ya Waluo na jamii ya Wakikuyu tuanze kupigana.
Mhm. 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 Mhm.
Na unajua sisi kama jamii ya Wakikuyu, ukiona mambo ya kuomboleza mambo ya Raila Odinga tumeomboleza.
Mhm.
Na sisi tulimchukua kwa uzito. Siku zote mimi nimekuwa pale Nyeri County na Raila Odinga aliwahi kuja pale Nyeri County.
Mhm.
Hata wakati hatukuwa tunampa kura, Raila Odinga alipata umati mkubwa wa watu waliomshangilia.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu hata kama hawampati kura, hawamchukii.
Mhm.
Walijua yeye ni kiongozi ambaye ameweza kuleta maendeleo, ameweza kuleta demokrasia nchi yetu ya Kenya.
Mhm.
Lakini kwa sababu ya vile milengo inakuwa, unapata wakati mwingi hawamchagui.
Mhm.
Ingawaje hii uchaguzi uliopita pale Mukurweini County, I mean Mukurweini constituency, tulikuwa na kura 5,500 za Raila Odinga.
Mhm.
Well, tulikuwa na zaidi ya 45 za Mheshimiwa Ruto.
Mhm.
Lakini Raila Odinga pia alikuwa na zake 5,500.
Alipata kura. Mhm.
Ukiambiwa ulete watu wa Mukurweini waweke kwa kiwanja, Watu 5,500.
Mhm. Ni watu wengi, ni watu wengi.
Utaona ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana walimchagua. Na kwa hivyo sisi hatuna uhasama, hatuna shida na Raila Odinga.
Mhm.
Sisi tulimpenda, tunampenda, tunaomboleza na tunasherehekea maisha yake kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haya mambo ambayo Kahiga ameyaleta, sisi tunashuku sana kama jamii.
Mhm.
Tunashuku sana kama chama.
Mhm.
Tunashuku sana kama watu ambao wanafanya kazi katika muungano wa upinzani.
Mhm.
Ni kana kwamba huyu gavana kuna mambo mengine ambayo alikuwa anajaribu kufanya ambayo hayaambatani na matakwa yetu.
Mhm. Asante sana. Umesema kwamba labda kuna ya Mlimani na jamii ya Jaluo, ya Wajaluo, lakini tunajua kwamba ameomba msamaha na hata akajitoa kama mwenyekiti wa baraza la magavana. Kuna wale wanaoshinikiza kwamba afanye zaidi, ajiondoe hata kwa gavana. Huu msamaha umepokelewa na unaungana na wale wanasema ajiondoe kwenye ugavana?
Unajua, ukiwa katika nchi zingine zile ambazo zimeendelea zaidi, ukipatikana kwa mambo kama haya, unasherehekea kifo cha hayati, mtu ambaye aliheshimika nchini Kenya, na unasherehekea wakati kila mtu mwingine anaomboleza.
Mhm.
Ukipatikana kwa mambo kama haya, hata kama uliyasema kwa siri, kwa sababu inafanya your confidence kwa raia iende chini.
Mhm.
Jambo ambalo mataifa mengine yanafanya ni mtu anajiuzulu.
Mhm.
Tumeona hayo katika mapresidents na prime ministers. Unajua juzi tu tumekuwa na prime minister nafikiri wa Germany ambaye amejiondoa.
Mhm. Mhm.
Tumekuwa pia na prime ministers kule UK ambao pia wamejiondoa kwa sababu ya matamshi kama yale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo kama Kenya ingekuwa mataifa ambayo yameendelea kiasi, hilo ndio jambo ambalo ungeliona.
Mhm. Mhm.
Lakini haya mambo ya kusherehekea kifo ni mambo ambayo mimi naona ya kwamba yanahusisha Wakenya wengi zaidi ya Kahiga.
Mhm.
Sio Kahiga peke yake amesherehekea kifo.
Mhm.
Juzi tu tumekuwa na kifo cha Chebukati.
Mhm.
Na niliona watu wengi. Yeah, niliona watu wengi haswa wale watu ambao walikuwa ule mlengo ambao ulishindwa kwa uchaguzi uliopita wa 2022.
Mhm. Uchaguzi. Mhm. Mhm.
Walisherehekea sana.
Mhm.
Na wakaonekana ni kama walifurahia sana kile kifo cha Chebukati.
Mhm.
Tumekuwa pia juzi na mheshimiwa amepoteza mtoto.
Mtoto wake.
Na tumekuwa na mwingine amepoteza baba yake.
Mhm.
Na unaona vijana wengine ni kama wanasherehekea sana ni kifo cha mtoto wa mheshimiwa ama ni kifo cha baba ya mheshimiwa.
Mhm. Mhm.
Unaona wengine wanasherehekea sana, wanaona ni kana kwamba ni vizuri huyu apoteze mtoto wake kwa sababu yeye ni mheshimiwa.
Mhm.
Pia tumewasikia waheshimiwa wengine pia wakati vijana wanapokufa ama wanapouliwa, tunawasikia wengine nao wanasherehekea.
Mhm.
Wanasema mwingine amepigwa, amekuwa harassed. Unaona mheshimiwa anasema ya kwamba angeuliwa hata.
Mhm.
Tumeona pia juzi hawa vijana ambao wamekufa pale Kasarani wakati Raila Amolo Odinga alikuwa amepelekwa pale mwili wake.
Mhm.
Tumeona wale wamepigwa risasi na tumeona wengine ambao wamekanyangwa pale wakafa.
Mhm.
Mheshimiwa mmoja.